Kama ulikuwa unamsikilizia Tanasha Donna kule Instagram, nikupe tu taarifa kwamba sasa hivi Tanasha Donna amehamia Twitter.
Unajua kuna watu ambao walikuwa wameshachukua kabisa makazi kwamba bwana sisi tunawekeza humu, au sio?
Amechukua kiwanja chake Instagram kule.
Lakini Tanasha Donna Oketch hata sasa hivi ukiangalia kwenye Instagram yake ni muda mrefu sana hajaposti, au sio?
Muda sana.
Sasa kumbe bwana ameshahamia Twitter kitambo Na moto ameuwasha huku Yaani sasa huku ndo kuna moto sasa.
Kabisa. Kabisa na Sana na sisi tumeona tuufate huko huko, yani huko huko tumekuja nazo hapa.
Huko huko.
Sasa tuko na bonge hili la story
Anachenga chenga anachenga chenga, wewe unaenda wapi?
hapa hapa. Sasa tumezinyaka ambazo amezisema kule Twitter. Moja ya ujumbe ambao umeleta maswali mengi sana na gumzo ni ule wa kusema kwamba hahofii kupewa talaka, yani hajali kama atapewa talaka fresh tu.
Gumzo. Yaani hajali. Yani unajua mwanadada huyu kabadilika. Mimi binafsi nasema Tanasha Donna Oketch si yule ambaye nilikuwa namjua. Tanasha alikuwa ni mpole. Tanasha alikuwa mstaarabu. Kumbe Tanasha alikuwa ni bonge la mtu ambaye unajua wanasema watu wapole ogopa sana.
Ana maamuzi magumu sana.
Yaani mkimwona mtu ni mpole mpole sana kainama tu kama kondoo hivi, ogopa sana.
Kabisa. Anasema kwamba sasa hivi yeye ameweza kufanya kitu fulani hivi kikubwa kwenye ukurasa wake wa Twitter. Ameweza kuposti ujumbe ambao inaonekana ni kama vile kuna maneno huwa yanaitwa quote, yani maneno ambayo yashawahi kusemwa.
Ishawahi kuandikwa na watu fulani, alafu then wanachukua kama alivyo, unaona kabisa huu ujumbe unanifaa.
Ishawahi na watu fulani nyuma. Unakuja kuyatumia, unanilenga mimi. Kwa hiyo amechukua ujumbe wa mtu mmoja anaitwa Jennifer Wina, au sio? Na kuweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Twitter.
Wa Twitter. Ujumbe wenyewe unasema hivi, anasema talaka sio kitu kibaya.
Sio janga.
Yaani talaka sio janga.
Sio janga.
Talaka si kitu kibaya, au sio?
Sio kitu kibaya.
Ya, anasema kwamba anasema ni kitu kibaya ni kuishi kwenye ndoa ambayo haina furaha.
Kitu kibaya. Kwamba talaka sio kitu kibaya. Kitu kibaya ni kuweza kuishi kwenye ndoa ambayo haina furaha.
Ni kuishi katika mahusiano au kwenye ndoa ambayo haina furaha. Anasema kwamba kuwafundisha watoto wenu vitu vibaya kuhusiana na mapenzi.
Akasema Kabisa.
Unajua unapokuwa katika mahusiano, si ndivyo? Alafu then watoto wale wanakuwa wanakuta baba na mama hamuelewani, au baba ni mchepukaji sana. Unajua kwenye comment kule watu wanasema kwamba hivi inawezekana Tanasha Donna Oketch aliona tabia za Diamond hazifai kuishi naye kwenye ndoa.
Tabia zile nini. Yawezekana kabisa.
Yaani zile uchepukaji, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Nasibu Junior akikua anaziona stories za baba yake, au sio?
Anaziona hizi story za baba yake.
Watoto wanajifunza nini? Ndio kitu ambacho Tanasha Donna anasema kwamba hivi watoto wale yani kuishi kwenye ndoa ambayo haina furaha, tunafundisha watoto vitu vibaya kuhusiana na mapenzi.
Kabisa. Kabisa.
Anaenda kwa kusema kwamba hamna mtu ambaye aishawahi kufa kwa sababu ya talaka.
Yaani kwamba talaka haiui, ni kawaida tu.
Hayui, yupo tayari. Yaani pigo galagaza Diamond Platnumz, jifalague uwezavyo. Tanasha Donna anasema kwamba hivi hamna mtu ambaye aishawahi kufa sababu ya talaka.
Kabisa.
Lakini sasa mimi nikienda nyuma nikarudi na najifikiria kwamba Tanasha alikuwa bado hajawahi kuingia katika ndoa, lakini nahisi alikuwa ameanza kuahidiwa ndoa, si ndivyo?
Ni kweli. Kabisa. Inawezekana kabisa.
Promises labda zilikuwepo. Diamond Platnumz kila siku anamwambia bwana, mimi nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Sasa Tanasha baada ya kujua sasa huyu kama ananiahidi kunioa na talaka na tabia zake ziko hivi, mtoto tutamleaje?
Sasa unajua ndoa ndo hizi. Mtoto tunamleaje huyu?
Na Diamond Platnumz bwana si wa kubadilika leo wala kesho,
Diamond ndo alivyo.
ndo alivyo.
Yaani hiyo Kabisa.
Anasema kila mmoja na historia yake, yaani usimlazimishe historia yako na yake zikafanana.
Zifanane.
Kila mmoja na historia yake.
Kabisa.
Kwa yeye historia yake ndio iko hivyo, au sio?
Kwa hiyo anasema talaka sio janga.
Sio janga
Janga ni kukaa kwenye ndoa ambayo haina furaha.
ambayo haina furaha na talaka haiui.
Kabisa. Talaka hiyo, hakuna mtu aliyewahi kufa kwa ajili ya talaka. Haya ni maneno ya Tanasha Donna kama ambavyo tunakuonyesha hapo, ameandika yeye.
Komenti za watu ni nyingi sana na nyingi zinaonekana kumpongeza Tanasha Donna Oketch kwa kitu ambacho amekifanya. Yaani maamuzi, unajua Wakenya wale wanamsupport sana Tanasha eh?
Maamuzi ya.
Yaani Wakenya ni watu ambao wapo bega kwa bega na Wakenya wengi wameona jambo zuri sana kalifanya Tanasha kumwacha Diamond kwa sababu alikuwa anaenda kupotea, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Yaani Wakenya wengi wanaungana na Mwijaku kwamba Tanasha alikuwa anaenda kupotea kwa Diamond, au sio?
What?
Lakini Bahati jana niweza kuona amecomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond na kusema kwamba kama Diamond Platnumz kesho unaenda kuongea kuhusiana na issue ya kuachana na Tanasha Donna Oketch, naomba isiwe hivyo bro.
Ameomba kwa upole.
Kwa upole, kwa ndugu yangu.
Ndugu yangu, tafadhali.
Kama kesho unaenda kuomba hiki kitu, naomba isiwe hivyo.
Sio hivyo. Please don't do that bro.
Yani kwa maana yake ni kwamba Anamchukulia uzito ule kwamba huyu ni shemeji yangu, lakini licha ya shemeji kwamba mahusiano yanauma, au sio? Na Tanasha Donna Oketch design kama inavyoonekana ni kwamba anaugulia maumivu ndani.
Unajua Tanasha sasa hivi kama vile ana stress. Sasa sijui ilikuwaje, maanake inaonekana kama hayuko sawa hivi. Na kama ukiangalia pia kuna issue ambayo anazungumza sana, anasema kwamba ile issue ya kwamba talaka, si ndivyo? Kwamba talaka sio nini? Anakuambia talaka
Sio kitu kibaya. Na sasa hivi pia ameweza tena kuandika tena ujumbe mwingine ambao anasema kwamba divorce, anasema kwamba taraka si makosa ya mtoto. Au sio?
Kabisa.
Yaani kwamba taraka si tatizo la mtoto.
Sio tatizo la mtoto.
Au sio? Alafu ameposti picha ambayo amembeba mtoto. Sasa sijui hapa alikuwa anamaanisha nini.
Ile picha yake ambako mtoto watu wanamwambia kwamba mtoto anafanana na Mwijaku, na Pierre,
Anafanana Mwijaku. Wengine na Pierre, wengine sijui na nini, lakini anasema kwamba taraka si tatizo la mtoto.
Mtoto mwenyewe anakuta tu kwamba talaka ishatolewa.
Talaka ishatolewa na nini. Sasa hapa ukifikiria pia kwa mapana unashindwa kujua kwamba unajua watu wanasema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch ana stress. Yaani ana ule msongo wa mawazo.
Unajua kitu ambacho WCB wamemfanyia Tanasha, automatically lazima itakuuma, inamuuma mtu, si ndivyo? Kwa sababu swala la aliyozungumza Aristote, lile la kumsusia show yake ya Element kule kwamba hakuna mtu aliyeenda hata mmoja, si ndivyo? Ile pia ni issue moja ambayo inauma. Unajua ukizoeana na watu alafu siku akakutenga ghafla.
Ghafla tu. Alafu anasema Aristote kwamba walipigiwa simu na bosi mwenyewe.
Maelezo.
Diamond, kwa maelezo ya Aristote anasema kwamba hivi, pala asiende mtu.
Asiende mtu hapo.
Hasa kama bosi mwenyewe kasema na ni mke wake, wewe ni nani uende?
Nenda huko utaishia huko huko.
Na wewe ndio utakuwa unatoka naye kwa sababu kama mwenye mke kakataa, mwenye mamlaka pale, Wewe ujipeleke kule, manake wewe si ndio utakuwa unatoka naye sasa huyo mtu.
Kabisa. Na utafute location ya kwenda kwa sababu WCB maamuzi yale yanatoka kwa DIAMOND na uongozi mzima.
Manake ukimpinga DIAMOND umeipinga WCB.
Umeipinga WCB na kuondoka ni chap.
Manake Yani chap chap, yani hawanaga kulemba ila, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch bwana ndivyo hivyo, anasema kwamba yeye yupo tayari kwa talaka na talaka haiui. Lakini alikuwa ameenda mbali zaidi kwa sababu hakuolewa na DIAMOND, lakini yote na yote. Okay, tuendelee kusikilizia. Bwana tusiongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini na kuhusiana na huu ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch kaweza kuandika leo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Ciao.